Janga la COVID-19 limeathiri pakubwa mfumo mzima wa elimu haswa hapa nchini, huku wazazi wakiendelea kujikuna vichwa na kutafakari jinsi gani watakimu mahitaji ya watoto wao wanaosoma. Wakfu wa Shariff Nassir kupitia mwenyekiti wake ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge la Mvita Abdulswamad Shariff Nassir umeonekana kumpunguzia mzazi mzigo haswa wakati huu wa mitihani ya KCPE kwa kugawanya chakula cha kutosha kwa watahiniwa kuanzia siku ya kwanza ya mtihani wa kitaifa wa KCPE hadi mwisho, kama anavyoeleza Ali Naaman.
Na miaka 10 iliyopita mwenyekiti wa foundation Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir aliketi akafikiria ni vile anaweza kuinua elimu katika eneo la ubunge la Mvita, na ndipo alipoona kuna njia mwafaka ya kwanza, akaona ni afadhali awe anawapatia motisha. Motisha yenyewe ni kule kuwapelekea kadi za kuwatakia heri katika mitihani yao. Vile vile akaiendeleza katika juhudi zake, akaanzisha kuwazawadia baada ya hapo. Alafu kisha ndipo alipoketi akaona kwa kuwa watoto wengi hasa kutoka katika sehemu ambapo kwamba ziko na slums wanapata tabu sana katika hali wakiwa katika mitihani yao. Ya, manake wengi huwa wanatoka majumbani bila kula chakula, alafu kisha mtoto yule anaketi akiwa katika mtihani hali ya kwamba yuko na njaa, na ndipo akafikiria na kuamua hii wakfu yake ianzishe mipangilio ya kuwapelekea chakula.
Hatua hiyo imeleta furaha nyingi miongoni mwa wazazi ambao wamethibitisha kuwa watoto wao wamekuwa wakipokea hidaya hiyo ya chakula cha mchana wakati wa mtihani wa KCPE, huku baadhi yao wakiomba mradi huo uendelee hata baada ya mitihani hiyo.
Kwa majina naitwa Mohamed, nasikia raha kupokea kwa niaba ya Imam Shafi Group of Schools hapa kwa hii program ya Abdulswamad. Kwanza ningependa kusema hii program inasaidia, inapunguza movements za watu kuingia shuleni na pia inaokoa watoto mfuko wao, sababu weza kuwa pesa ya break imepungua ama kitu nyingine. Kuna wengine kati yao umaskini, inasaidia pia, na wakati huu wa corona inasaidia ku keep distance kwa mambo ambayo ingeleta either diseases ama corona kwa ndani ya skuli. Kwa hivyo watoto wako safe. Kwa hivyo hii program safari hii ina umuhimu zaidi kuliko wakati mwingine.
Ambao kwamba hauleti dhiki wala hausumbui. Mtu anakuja na anaona kwa vitu vyake viko tayari, mahesabu unakabidhiwa na unaweza kuchukua bila shida. Na tunashukuru watoto wamefurahia jana, na tutarajia kwa hili jambo lisiwe la sasa, liendelee.
Naitwa Said Baya Kombo, mwalimu wa Tom Mboya Boys Primary, hali kadhalika ndio chairman wa chama cha KNUT Mombasa Branch. Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir kwa zoezi lake la kupeana chakula kwa watahiniwa candidates wa KCPE. Ni jambo ambalo amelifanya kwa muda mrefu sasa, lakini hasa ikieleweka kwamba wazazi wetu ni wengi wao ni watu ambao hawajiwezi. Alafu kwa kanuni za COVID-19 kwamba wazazi hawaruhusiwi kufika mashuleni kuleta chakula, vyakula vyake vimepakiwa vizuri kabisa ambavyo vinaepusha usambazaji wa COVID-19.
Mimi majina yangu naitwa Madam Gladys Zawadi kutoka Coast Central Adventist School. Nimefurahi kwa sababu ya programu hii ya kupeana watoto wa candidate chakula. Imetusaidia sana kama shule na kama pia walimu na pia hata wazazi. Mara nyingi watoto hukuja kwa mtihani wakaenda nyumbani wakachelewa kwa mtihani, lakini kwa sahihi wanatoka kwa darasa la mtihani wanakuja kula chakula ambacho kiko well balanced na wanarudi darasani kama wako sawasawa. Jana tulipowapatia chakula walifurahika sana na walitoka hapo kama wako vizuri, na walitamani sana kwamba hiyo programu iendelea leo na pia hivyo inaendelea. Kwa hivyo tumeshukuru sana, na pia kama mzazi nimeona kuna relief kubwa kwa wazazi na watoto, kwa sababu mtoto akitoka asubuhi wanajua kwamba mtoto ako secure, atafanya mtihani na atakula vizuri.
Mwaka ujao Tutafanya Mombasa County badili ya Mvita peke yake, kwa sababu tuko na njia zile ambao kwamba tumegundua tunaweza na tutafaulu inshallah.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Abdulsamad, asante sana.
Mshukuru pia Abdulsamad, tunaomba Mwenyezi Mungu ampe siha njema, aendelee kufanya mambo kama haya ili apate kukuza vipaji vya watoto wetu kwenye mashule inshallah.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.